Wataalamu wa mambo wanasemaga money talk, yani pesa inaongea. Lakini pia nikikuuliza wewe, ukipiga hesabu yako, labda hata nisiende miezi 6, miezi miwili tu iliyopita, kiasi cha pesa ambacho umetumia kinaweza kikawa kimevuka milioni 100 hivi. Okay, labda uko mbali, kinaweza kikawa kimevuka milioni 20 hivi. Okay, that's not my business. Anyways, mimi nimekuja kukwambia bana, rapper Rick Ross yeye bana, kuhusiana na fedha sio shida zake. Yani fedha ako nayo. Brother yuko na fedha bana. Yeye anakwambia ndani ya miezi 6, yani iliyopita miezi 6, huu tuko mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa 10. Piga hesabu kurudi nyuma miezi 6 tu ya nyuma. Yanakwambia ametumia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100. Sasa hii ukiconvert ukaja kibongo bongo ni sawa sana bilioni 250. Anakwambia hivyo. Yani sasa usije ukasema ametumia tu, ana spend tu. Na. Ametumia kwenye mambo mbalimbali ya uwekezaji kama kununua mijengo ya kifahari, private jets na kadhalika. Na kumbuka huku kwenye kununua mijengo ya kifahari ndio ile alinunua kwa Meek Mill, unakumbuka kama nyumba mbili hivi. Nikisema nyumba sio sasa kama nyumba zetu hizi za kawaida kawaida, wenyewe wanakuwa na nyumba kijiji. Yaani jumba fulani hivi limejitenga huko alafu lina kila kitu huko ndani. Hatari. So nakwambia ametumia kama bilioni 250 kufanya hayo mambo yote tu ndani ya miezi 6. So you better be careful with your money, kwa sababu watu wana spend money and they don't care. So tutafute hela wa jameni. Yani tutafute hela. Alafu Rick Ross bana kafanana na hela yani. Boss, ha? Nasikia tu ile, ha? Ule ubosi we hatari. Mimi sitaki kuongea mengi bana, ila Ross anakwambia ndani ya miezi 6 iliyopita ametumia dola za Kimarekani milioni 100, sasa na bilioni 250 za Kitanzania. Una lolote, drop your comment there. Bye bye.